Sasa bana, kwenye magazeti mengine pia wameandika taarifa. Nipashe nimeona na Mwananchi. Nipashe wameandika Polepole azua sintofahamu. Lakini Mwananchi wenyewe wameandika sintofahamu kutekwa kwa Polepole. Sasa kwenye Nipashe wenyewe wameandika mamlaka za usalama zasema hazina taarifa, ndugu wasimulia milango ya nyumba kuvunjwa, umeme kukatwa, michirizi ya damu. Kurasa wa pili wa gazeti la Nipashe unaweza kuisoma, lakini kwenye Mwananchi wenyewe wameandika yupo wapi Humphrey Polepole? Kwa sasa ndio swali ambalo linagonga vichwa vya wengi na kuzua mjadala. Ndugu zake wanadai Polepole ambaye amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ametekwa. Jeshi la polisi limesema linaendelea uchunguzi kufuatilia taarifa hizo. Umeona jana kwenye mitandao imekuwa kwa kasi kweli kweli na mpaka leo imekuwa inajadiliwa.
Nilikuwa kwa kasi sana.
Swali limekuwa kama la Mwananchi wanavyouliza, yuko wapi?
Yuko wapi?
Uchambui. Lakini ndio taarifa ambayo ina magazeti yote yameandika kuhusiana na hiyo. Jana niliona taarifa ya polisi kwa watu ambao walipita kwenye mitandao ya East Africa Radio, East Africa TV, walitoa taarifa wakieleza kwamba wao wanaendelea na utaratibu wao wa kumsubiri.
Walitoa, jeshi la polisi lilitoa taarifa.
Na taarifa hiyo ilikuja baada ya hiyo kuanza kusambaa mtandaoni.
Unajua wenyewe wanasema wanaendelea na taarifa. Wanachokifahamu kuhusu Polepole ni kwamba wanamsubiri kama walivyompa barua ya wito kwenda kwa ajili ya kutoa maelezo yale tuhuma zake. Kwa hiyo wenyewe swala la kutekwa wanalichunguza, lakini wanajua wanamsubiri.
Walichunguza.
Kwa hiyo ndio taarifa ambayo mpaka sasa ipo kwa jeshi la polisi.
Okay. Kwa jeshi la polisi.
Kwa hiyo tuendelee kusubiri kwa sababu dunia si ndio hii hii. Taarifa zikitoka mpya mtazipata, si ndio ndugu zangu?
Imeandikwa kwenye magazeti.
Useme kwa magazeti, mitandaoni.
Hata mitandao imeandika.
Na mitandaoni huko.
Kote huko ameandika. Sitaki kuwasingizia magazeti peke yake. CCM
Mjomba vipi? Mbona mjomba, mbona uchambuzi wa mchungu wa mashaka sana?
Mchambuzi wangu amekuwa na nani sana. Anachambua kwa nota.
CCM
Kwenye Habari Leo ameandika CCM wanasema tutaendelea kulinda amani.
ndio.
Ajivunia uimara wa majeshi Tanzania.
Ndio.
Samia kuanza kampeni kanda ya Ziwa leo. Lakini kwenye Uhuru ameandika maelfu wamsubiri Dr. Samia Mwanza. Leo anaanza mikutano ya kampeni mkoani humo, wananchi wajawa shauku kutaka kumsikiliza.
Kampeni zinaendelea.
Kanda ya Ziwa hiyo.
Lakini Nchimbi afunguka Dr. Samia alivyosimamia usalama nchini. Uhuru pia wameandika. Lakini TLP ashauri mambo mawili uchaguzi mkuu.
Nani hao?
Nenda kaisome ukurasa wa 10 TLP.
LP.
TLP.
Tanzania Labour Party.
Lakini pia wameandika taarifa nyingine, Dr.
Ah, isa.
Mwinyi ahidi makubwa Pemba. Waweza kusoma kwenye Uhuru.
Bwana,
Mambo ya kampeni bado siku 21 tu twende kwenye uchaguzi, kampeni zinaendelea.
kampeni zinaendelea. Nimeona pia Profesa Lipumba naye CUF kule. Baada ya siku ile kumuuliza hapa rafiki yangu.
Aliibuka, nimeona kwenye majukwaa juzi, nimeona akiwa anasema kuhusiana na wao kushiriki uchaguzi.
Aliibuka.
Lipumba anasema bana, miongoni mwa vitendo vya
Profesa, ujumbe wako ulimfikia. Profesa, ujumbe wako ulimfikia.
kizalendo vya chama hicho anasema ni kushiriki huu uchaguzi.
Sababu unajua
Profesa.
Profesa anasema
watu si walikuwa na sintofahamu.
Mbona profesa aonekane?
Profesa mbona kama amemsusia jamaa.
Bwana Gombo.
Yani kana kwamba ni kwamba si unajua kila mwaka.
Na Gombo akasema kwamba uchaguzi una mikakati ni mingi, wengine wanaonekana majukwani, wengine wapo chini ya carpet.
Sawa bwana. SAU yaahidi kushusha bei ya gesi ya kupikia.
Sawa.
Fungua ndani ukurasa wa kwenye gazeti la Habari Leo tukutana taarifa hiyo, kampeni zinaendelea. Lakini pia taarifa nyingine, Kafu yaja na sera ya kipato kwa kila Mtanzania. Yote hayo ni kuelekea uchaguzi mkuu.
Mwendo wa kipato tu.
Mwendo wa kipato. Kwa hiyo masuala mengi ya kampeni ukiingia kwenye magazeti huku, kila mtu ameahidi la kwake.
Ndio.
Kila mtu ameahidi la kwake.
La kwake.
Sasa kwingineko nje ya kampeni, Mwananchi wameandika tiba kuondoa makunyanzi, kuotesha nywele yaja.
Bana.
Kuotesha nywele.
Hizi makunyanzi means labda mtu ngozi yako inakuwa kama nani sana, unataka kukaribia kama issue ya uzee hivi, sio?
Makunyanzi ni yapi?
Kwa lugha ambayo naielewa mimi kwenye nani zetu huko.
Kwa hiyo kuna taarifa hapa kwenye Mwananchi.
Kwa hiyo dawa yake hiyo ipo kwa hiyo.
Taarifa ya Mwananchi unasema huduma mpya ya tiba ya urejeshaji inayohusisha matumizi ya seli shina za mwili wa binadamu huenda ikawa mbadala wanaohitaji upasuaji wa kurekebisha maumbile maarufu kama plastic surgery. Kwa sasa hivi itakuwa hakuna upasuaji.
Sasa hivi nakwenda kisasa kidijitali.
Unarekebisha tu.
So mpaka unani.
Makunyanzi maana yake si kama kuondoa uzee fulani, kuondoa ile ngozi ya uzee ile.
Si ndio hiyo nakwambia ngozi imesinyaa yani ina nani, kwa hiyo unarekebisha ngozi unaonekana kijana. Kwa hiyo hapo hakuna kuzeeka hapo.
Na kuotesha nywele
Sasa kwenye kuotesha nywele hapo ndo kwenyewe.
kwenye vipara sasa.
Kuna watu wana hiyo changamoto.
Vipara vingi sana. Kuta mwamba na kipara afu bado anakazania kuchonga.
Sasa tiba hiyo kwenye Mwananchi wameandika inapatikana kuanzia dola 200, 490,000 hivi na 600 na kitu.
Hiyo ya kipara au
200. Hiyo makunyanzi au nini sasa?
Hadi dola 300 za Marekani kwa kila kikao, huku matibabu kamili yakifikia dola 10,000 za Marekani.
hapo sasa pale hapo
Kutegemea na hali ya mgonjwa pia.
maana kwenye dola 300 pale watu wakimbilia wengi.
Dola 200.
Zile ni kwenye vikao vya kujadili namna ya kutibiwa. Ni kama kumuona daktari.
Hapo sawa maana shangaa rafiki yangu.
Kama kuna daktari.
Wewe mzigo 10,000 kwa sasa inategemea sasa.
Dola 10,000 ndio inategemea na mgonjwa. Kwa dola 10,000 ni kama milioni 24 hivi.
Ndio maana yake. Ndio maana nimekwambia ile pale ya laki ile hii hapa ya 300,000, hii 450,000. Sasa hii tungeona
Jomba, milioni 24 unaenda kutibu makunyanzi.
inategemea na hali ya mgonjwa umeambiwa.
Watu wanafanya.
Hasa kama mtu anarekebisha kama hivyo umeambiwa hapo. Wewe unadhani ingekuwa chuma, tuongee ukweli. Yaani mzigo
Hivi unajua kwamba kuna mtu ambaye tangu ameanza kujipaka mafuta mbalimbali ili huku mjini tumuone ni kijana, ukijumuisha unaweza kukuta milioni 24 ashamaliza.
chuma inadunda.
Kwa hiyo bora angetumia kwa mara moja.
Jomba bado. Tangu aanze kupaka
Tangu aanze kupaka mafuta mbalimbali ili huku mjini tumuone hajazeeka,
Hebu
anang'aa.
anang'aa, akijumuisha milioni 24 ishapita.
Asha
Kwa hiyo bora tu afanye mara moja.
Kwa jamaa amepaka vya Kongo, vya Zambia, vya Nigeria.
Bora afanye mara moja.
tena wengine huwa wanaanzaga mapema.
Ala.
Unakuta mtu ameanza akiwa kijana. Mimi nilikuwa nasemaje mjomba? Kwenye hilo. Kwenye hilo hapo ingekuwa ndio bei kweli ni 350,000. Unaamini kwamba tungekutana na watu ambao wako hivi
Hapana.
huko mtaani?
Kila mtu ange.
Kila mtu angeenda.
Kila mtu angekimbilia huko, hasa hao wadada zetu ambao wanatamani hizo mambo. Lakini utajua wa fedha kama hiyo ndio nafanya wengine kustahimili kujishikilia. Mimi najikubali tu nilivyo.
Sema nimegundua watu wengi hawapendi uzee.
Wewe unapenda? Sime watu hapa. Chungu, unapenda uzee?
Mimi uzee naupenda mzee.
Sasa mjomba yaani wewe ungekuwa unatoa kwa sababu ya kufanya hivyo, ndio maana yake mchungu.
Hatuwasemi wazee lakini unapenda uzee.
Watu wengi unajua uzee si phase ya maisha.
Ndio watu wanapambana yani.
Yaani umezaliwa mtoto,
Chungu hivi.
Lazima upitia.
umekua, lazima upitie.
Hivi mchungu unajua uchungu wa kusalimiwa na mtu, shikamo baba. Mtaani huko mtu anakusalimia tu from nowhere, shikamo baba.
Anakwambia shikamoo baba.
Shikamo baba. Yaani kijana tu mwenzako, unaona kama kijana mwenzangu. Lakini anakuona kumbe wewe ashatambua wewe ni ushazeeka.
Wewe umezeeka. Kwa hiyo wewe hiyo phase huitaki.
Inafikirisha sana eh? Yaani kuna namna ukuaji unavyozidi kwenda unakera, unafikiria kwamba ndo naondoka hivi mimi.
Na mtu alipita akanipiga shikamoo.
Ndo naenda mimi.
Sasa huyu amsalimia nani huyo?
Afu una maokoto.
Ndo wazee wa daa nyingi utasikia salamu ya nini bana?
Bwana wewe nini?
Inawakera yani. Wazee wasikia wanasalimia nini bana wewe?
Sasa mimi nikamwangalia alonisalimia.
Sikieni salamu wazee bana. Mambo yana umri unakwenda.
Sasa nikawa najiuliza mjomba.
Watu wengi hawapendi uzee. Fanya tafiti mzee.
Ai, wangu anapenda uzee.
Fanya tafiti.
Uzee.
Watu wengi hawapendi salamu.
Hawapendi.
Salamu za kuzeeshana. Tena pa Dar es Salaam hapo.
Lakini wakati huu uko kijana ulikuwa unapenda salamu au mtoto.
Kwa salama.
Kwa naambia tu mbona unisalimii?
Wewe kwani usalimiwe?
Unisalimia wakubwa. Haya, sasa hivi wanakusalimia kila mtu.
Sasa hivi unapigwa shamo.
Hutaki.
Yeye kuna siku
Tena nayo hapa, hata hapa ndani hapo. Tena kijana mdogo tu wa field tunasema huyu huenda nikamwambia mambo sasa hivi nasikia anakuwahi.
Yule anakuambia shikamoo.
Shikamoo. Unaenda kwenye kioo kwanza, ni mimi.
Mimi kuna kijana mmoja kwanza aliniamkia, nikamwangalia umbo lake.
Anakutisha.
Nakutisha.
Alafu nikaja nikasema au sijioni.
Unajiangalia kwenye kioo, jamani, mbona hili jambo lilikuwa la
Au unajua mtu akikwamkia maana ni mzee, mtu mzima.
Yaani kasha kupima yani.
Na Dar es Salaam hapo ukiambiwa shikamoo inaondoa malengo yako yote uliyokuwa nayo kuhusu yule aliyekusalimia.
Ambao ameyapanga. Kuna kama ni defense mechanism.
Yani ameshamaliza.
Nitashamaliza.
Unaondokaje kwenye shikamoo kurudi kwenye mipango yako?
Mjomba wewe uone wewe. Wewe uone huko watu wananani kama kawaida. Na mtu anaanza hapo ogopa sana hiyo. Siku hizi kuna hiyo plani mpya mjomba.
Akipokea anaanza na shikamoo, marhaba, hujambo, sijambo, unaendeleaje, salama.
Eh.
Bas.
Mm.
Kuwa makini sana na hizo. Siku hizi wako wengine wanaanza na hizo.
Mm.
Umekaa naye hapa, anaanza na shikamoo, si hauna wasi.
Ah. Mm.
Ah bwana, amsalimia ndugu yake huyo.
Ah.
Akili tu Dar es Salaam hapa mjomba.
Eh.
Wewe sema kwamba ukishaamkiwa basi haupo kwenye malengo.
Mambo yamekuwa.
Mwingine anaamkiwa kwa sababu ya malengo.
Mm.
Anatanguliza ile, nyinyi mnatoa hofu, amuogope hata kama ni mtoto wako. Kwa sisi wenye watoto wa kike sisi.
Mm.
Yani ndo makini zaidi. Sasa amkia ile mnyima mnajua ndugu ndugu au heshima ishatolewa.
Mm.
Kumbe ndo huyo huyo baadaye na nani vitu vingine. Jamani, nimeona Madagascar kule.
Mm.
Kabla ndugu yangu hapa.
Wao Madagascar maandamano makubwa sana. Amekuwa
Mm. Kuna Madagascar, kuna Morocco.